Afanye mawe iwe kwa sababu hata hiyo ilikuwa na njaa.
Mawe iwe mikate. Yes.
Ilikuwa ikulie hapo. Haya. Sasa wakati hii roho ya shetani inaingia mwanadamu, anaondoa ukweli katika neno.
Yes.
Neno liko, but it's only arrangement of alphabetical letters.
Mm. Yes.
Ndio inageuka.
Lakini halina uhai ndani yake.
Mm.
But neno la Mungu lina uhai ndani yake.
Kweli.
Na hakuna mtu anaweza sema niosheeni njia ndio ninakuja kanisani.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza sema pigeni magoti laini moja washirika wote na
Yes. Eh.
Mm.
mimi nipite katikati.
Eh.
Hakuna pastor anaweza sema nikiingia kanisani viti yote muinue juu na mpige duru. Siku utaona watu wameinua pastor kuliko Mungu, hiyo ni cult.
Mungu.
Aha.
Nimependa ulivyosema.
Sasa hapo ndio unaanza hizo ndio symptoms sasa.
Unaona? Na hawa watu ndio wana brainwash watu, wana brainwash watu, anakubrainwash mpaka unajisahau wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ulikuja pale kama kondoo ambaye ni naive.
Eh.
Hauna mambo. Akakubrainwash mpaka unapeana nyumba zako, unapeana
Mm.
Yes, unapeana magari.
gari zako.
Mshahara, kuna mwingine hata mshahara wake ati nusu anaombea.
Anakubrainwash, mshahara yako inapitia kwa pastor. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi hata kanisani ya Joy Center pale Blue Spring Hotel, ukitoa sadaka yote mpaka utoe fare, usijaribu kunigojea hapo nje.
Yes. Ati sina fare.
Ati sina fare.
Na ulitoa sadaka kila kitu.
Wewe ni wazimu.
Kweli.
Ya?
Mhm.
Wewe ni wazimu.
Mm. Mm.
Kwanza pastor afundishe watu kwa kanisa wasiwe watu wazimu.
Mm.
Ya? Ati kwamba unatoa mpaka sapa yako ubaki upweke.
Ubaki upweke.
Huyo si Mungu. You are making your pastor a god.
Yes.
And when he receives that, kuna jamaa moja alikuwa anaitwa Herodi katika Biblia.
Mm-hmm. Herod, yes.
Hana kaburi. Soma Biblia.
Eh.
Alikuliwa na igunyo viwa.
Mhm. Eh.
Eh, eh.
Yeah? Kwa sababu watu walisema Herodi ni kama Mungu, na yeye kwa roho hata hakuongea akakubali hivyo. Hapo hapo alikuliwa na hiyo viwa akaisha.
Akajiona Mungu kabisa. Mm-hmm.
Mungu ana wivu. Hawezi pingana na wewe katika ufalme wake.
Yes.
Wewe uwe Mungu na yeye awe Mungu.
Yes. Yes.
Lazima akuanike.
Wanasema he is a jealous God.
Lazima akuanike.
Yeah.
Sasa Pastor Kush, siku moja nilikuwa nimeenda town, kuna hoteli moja nilikuwa nimeenda kula lunch yangu pale, na ni hoteli kidogo ya juu juu. Nilikuwa nimepewa ka 2000, nikasema wacha nikule lunch 1500.
Na kweli
Mm.
Mm.
ilitosha.
So nikiwa pale nikapata jamaa mwingine yupo alikuwa ameshinda kura, alikuwa ameenda ku contest election, ameshinda, na ilikuwa tu immediately after baada ya election ya 2017.
Yeah. Yeah.
Sasa mama mmoja anamwambia, sasa itabidi ulete hiyo pesa ya mshahara wa ubunge ndio tukuombee ilale kwenye madhabahu, kwa madhabahu.
Ilale kwa madhabahu.
Hakuna hiyo.
Ikilala kwa madhabahu ndio sasa vitu zenye utaenda kufanya zote zitaenda vizuri, kwa sababu siasa imejaa uadui, siasa imejaa sijui nini, utakuwa ukishika pesa inaisha.
Hiyo ni shetani. Hiyo ni shetani. Hakuna. Hakuna. Kwanza watu kwanza my brother, unaona wanasiasa wengi ni wale wanahadaiwa na hawa watu.
Mm-hmm.
Wengi ni wale wanasukumwa kwa kona kwa sababu nataka kura na ushinde kura.
Uko desperate.
Uko desperate. Unaona? They take advantage of you in the name of God.
Yes.
Unaona?
Yes.
Kanisa is not like that. We give voluntarily.
Mm-hmm.
Voluntarily. Na kuna mtu anaweza kuja apeane.
Yes.
2 weeks ago kijana mmoja amekuja akapeana pikipiki kwa kanisa langu.
Yes.
Pikipiki yake.
Ndio.
Akasema Mungu amemwambia for 3 days alete hiyo pikipiki kwa kanisa. Nikamwambia ni Mungu wewe. Wapi mke wako?
Eh.
Mke wake alikuwa amekaa chini.
Eh.
Nikamuuliza, we, are you aware Mungu alikuwa ametembea kwenu?
Are you aware? Eh.
Akakutana na bwana yako na hamukuonana.
Na akamwambia. Eh.
Eh.
Mke akasema ndio, ameniambia na tumeamua tupeane hiyo pikipiki kwa kanisa ili naye Mungu atubariki.
Eh. Mm.
Mm-hmm.
Aha, kwa hivyo mmejitolea. Just next to the wife kulikuwa na kijana alikuwa amekaa hapo.
Ndio.
I'm talking about 2 Sundays ago.
Yes.
Nikaambia huyo kijana, kijana, si ukuje hapa? Akakuja. Wewe una pikipiki? Hapana, enda chukua hiyo pikipiki.
Fanya biashara.
Wewe na wewe enda ukafanya biashara.
Yes.
Sio mimi nichukue pikipiki ati nipeleke kwangu.
Uipeleke kwako. Yes.
Nilipea mshirika alipeana, nikaipea mshirika ambaye anahitaji.
Ambaye anahitaji. Very true.
You get what I mean?
Yes.
Sasa jamaa ya Sunday jana ndio amekuja akaniambia logbook ndio hii.
Mm-hmm.
Nikamwambia usinipatie, patia mwenye ulipatia ufunguo.
Patia yule kijana. Mm-hmm.
Hiyo kwisha. Hiyo unasema ni voluntary.
Lakini Pastor, hebu acha nikuulize. Unajua katika hizi wiki ambazo zimepita tumekuja kuona sijui anajiita pastor, yani prophet, I don't know. Wakati ambapo kumekuwa na kesi kubwa ya kwamba alienda akaombea huyu mama mtoto wake alikuwa mgonjwa, mtoto nikapona. Sasa huyu mama ameenda akapatiana mali yake yote na kila kitu. So tumekuwa tukiargue na mwenzangu hapa ya kwamba pastor, kwa hivyo wewe ukiombea mtu ambaye labda hakuwa na mtoto, ameweza kupata mtoto, anafaa kukuja kupatie kitu.
Elijah alijengewa nyumba na mama mmoja, akamjengea nyumba, akaambia bwana yake, huyu ni mtumishi wa Mungu, wacha tumjengee nyumba pale, awe akipita anaingia anapumzika.
Mm. Mm.
Yes.
Huyo Elijah kukaa hapo siku mbili, akauliza Gehazi, huyu mama ana shida gani ndio na mimi nimsaidie.
Mm-hmm.
Unaona, it is tit for tat.
Mm.
Yes.
Akaita huyo mwanamke, mwanamke akaja akasema mimi sina shida.
Mm.
Gehazi akasema hapana, hana mtoto.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Elijah akasema siku ingine kama hii nikipitia hapa utakuwa umepata mtoto.
Yes.
So akaenda akirudi.
Akaenda, lakini Elijah hakuitisha ile nyumba alikuwa anakaa.
Mm.
Ndio.
Uh-huh.
Ha? Alienda, akirudi hapo akakuta mama ana mtoto.
Ndio.
Huyo mtoto baada ya siku kadhaa, miaka sijui 4 5, mtoto akafa.
Mm-hmm.
Huyo mama akaenda kwa Elijah akamwambia, mimi sikuwa na haja na mtoto, wewe ndio ulisema nipewe mtoto, sasa mtoto amefariki.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Elijah akatuma Gehazi akamwambia, siendi na huyu, huyu hakusema nipate mtoto,
Mm.
Mm.
naenda na wewe. Akaenda akalalia yule mtoto, mtoto akapiga chafya mara 7, akaamuka.
Mm.
Akamwambia chukua mtoto wako, na akaenda zake. Hakuna kitu nasikia aliitisha. Kwa sababu ya, wacha nikwambie kitu moja, muujiza ni wa victim na Mungu na mwenye kuomba.
Mm-hmm.
Mwenye kuomba hata hakuna shughuli hapa. Mwenye anataka muujiza ndiye ako na imani kwamba Mungu atampea muujiza, mtumishi wa Mungu akinena.
Ndio.
Kwa hivyo kazi ya mtumishi, mimi nimeombea mtu Karatina, akakuja akaniambia ati mimi niko na ukimwi, ninaomba Mungu anisamehe dhambi zangu, nataka kupona.
Mm.
Hata mimi mwenyewe, na ni mimi nilikuwa na crusade ya
Eh.
Mm-hmm.
Karatina,
Yes.
Mm.
soko
Mm.
Yes.
ya Karatina.
Mm.
Ukafanyaje?
What I'm saying here, wanasikia wote.
Ndio.
Ya?
Kweli.
Mimi nikaomba kwa madharau, na mimi mtumishi,
Eh.
Mm.
kwa ili aniondokee.
Mm.
Unaona, mimi sikuwa na haja kwa sababu imani yangu, hata kama mimi ni mhubiri, ile ukimwi
Eh. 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 Eh.
Yes, yes, yes.
sijui.
Kwa sababu
Uwezani nayo.
Unaona, unanielewa?
at the end of the day wewe pia ni binadamu.
Ya, lakini kumbe yeye na mwenye kutenda muujiza
Eh.
Eh.
wana uhusiano.
Aha.
Ndio.
So yeye alikuwa na imani kumbe juu.
Alikuwa na imani.
Yes.
Nikasema, Baba Mungu, katika jina Yesu ponya huyu.
Eh.
Amen. Enda sasa.
Eh.
Eh.
Baada 2 years tulikutana naye hapa town center.
Mm.
Mm-hmm.
Wakati nilikuwa naingia ingia Nairobi, sasa siendagi,
Eh.
Ndio.
kuna jam. Sikuwa na gari wakati huo, sasa niko na gari na kupata parking ni shida.
Yeah. Amen.
Sasa nikaingia, akaniambia, "Hai, habari mchungaji."
Mm.
Mm.
Nikamwambia mzuri, msichana mrembo, mrembo.
Amebadilika.
Na kama pastor anaona ni mrembo na washirika je?
Eh.
Aya.
Sasa nikamuuliza, "Ai, sikukumbuki." Akaniambia, "Huwezi kunikumbuka, tuingie hapa tukunywe chai."
Mm.
Mimi nikafuata, tukaingia kwa hoteli.
Mm.
Akaniambia mimi, nikaitisha chai na samosa na sausage.
Mm.
Hey.
Hiyo ni kusema nilikuwa na njaa.
Eh.
Ndio, ulikuwa na njaa.
Akaniambia mimi ni yule msichana uliombea Karatina nikiwa na ukimwi na Yesu akaniponya. Wallahi, wacha nikwambie, chai sikumaliza, sausage sikukula, samosa
Eh. Eh.
Samosa.
nilikuwa niuma.
Kwa nini?
Eh.
Nikamwambia sasa Mungu akubariki,
Eh.
Eh.
tutaonana.
Mm.
Kuna mtu ameniita, wacha niende, kwa sababu mimi ninasikia aibu kwa sababu niliomba na madharau.
Eh. Eh, uliomba yeye haraka haraka
Wewe
Wacha haraka haraka, ongeza hii neno
Eh.
madharau.
madharau.
Hakuwa na haja na hiyo.
Yes.
Mimi sikuwa na haja na apone,
Eh.
Lakini ni imani yake.
lakini kumbe yeye wamesikizana na mwenye anaponya.
Yes.
Kijana mmoja kanisani aliniuliza, pastor, ukiombea mtu akatae kupona unafanya nini? Namwambia sinamuacha, naenda kwa mwingine. Mimi siponyi.
True. True. Ni Mungu anaponya.
Mimi siponyi, Mungu ndiye anaponya.
Eh.
Mm.
Mimi siokoi watu.
Eh.
Mm.
Mimi kazi yangu ni kuhubiri.
Eh.
Yes.
Akisikia ataokoa ni faida yake.
Eh. Eh.
Wakitoa sadaka ni faida yangu.
Mm.
Unaona sasa tunaendaga hivyo na Mungu.
Ati ikifika kwa sadaka hiyo ni faida yako.
Na ikifika kwa sadaka, unajua mbinguni hakuna supermarket na Mungu alipagi malaika.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi ndiye natumiaga petroli, mimi ndiye natumia petroli duniani na naenda supermarket.
Unatumia na ni jasho yako unatumia wakati unawahubiria.
Eh.
Na ni yeye amesema tukule jasho yetu.
Eh.
Lakini wakiokoka hawakuji kwangu.
Yes. Eh.
Mm.
Hiyo ni faida yake.
Yes.
Sasa mimi na Mungu tumesikizana.
Waokoke wakuje kwako, watoe sadaka ikuje kwangu.
Eh.
Hii tunaendaga hivyo.
Eh. Eh.
Wakigonjeka siponyi, siponyi, wewe uponye.
Yaani pastor, unataka ngoja, unataka kuniambia ile kanisa yako yote kubwa, sadaka yote ikija inakuwa ni yako ama kuna ile ya kanisa?
Nakwambia ati ya kanisa.
Mm.
Kwani kanisa ni ya nani?
Eh, simu yake.
Kwani kanisa ni ya Mungu? Mungu ndiye alifungua Blue Spring.
Eh.
Hapa.
Mimi ndiye tuliongea na Huja, Bwana Huja mwenye Blue Spring, akanipea hall.
Eh. Yes. Eh, ukamwambia nitakuwa nakulipa pesa fulani.
Yeah? Nikaenda Sheria House. Nikapewa registration ya Home Glory Joy Ministries.
Ukachukua license zako zote.
Nikachukua license ya kuzikana na kufanya watu waoane na wedding.
Au wedding. Mm.
Hiyo yote niko naye.
Ndio.
Kila kitu niko naye. Na hii hall ninalipa. Hii viti ninalipa.
Yes.
Wafanyikazi wa kanisa ninalipa.
Unalipa.
Kusafisha na stima unalipa.
Nalipa kila kitu, my brother.
Yes.
Kwa hivyo hii sadaka yote inakuja, tunagawana na matumizi ya ikibaki ile imebaki, nauliza Mungu, sasa hii nipeleka wapi?
Mm. Ya kanisa. Eh.
Mungu ananiuliza, wewe una tumbo?
Eh.
Namwambia ndio. Unaweka gari petroli? Ndio. Si ubebe hiyo.
Kura.
Mimi navunjia mama macho hivi ya right. Nikivunja macho ya right nikumwambia zipige boot tukahesabie nyumbani.
Eh. Anaitwa Pastor Kushi ndani ya nyumba.
I like you, Pastor.
Hii ni Milele.
That is the truth of the matter.
Pastor is very real. He is very real, Luchivya.
Unaona?
Mwingine angepinga sema hapana hapana, sisi hatukuli sadaka.
Ati ni ya Mungu.
Na ni ukweli unakula.
Ni ya Mungu.
Yeah, he's honest.
We, wacha nikwambie.
I like it. No, I like it.
Yes.
Niambie kanisa moja ambayo unajua.
Mimi kanisa moja.
Indigenous churches.
Eh.
JCC.
Indigenous Mm.
JCC. JCC si ni ya Kiuna.
Eh, akiwa
Haya, sema ingine, Anglican Church.
Akiuna.
Anglican Church.
Anglican, Pentecost.
Hiyo mwenye Anglican ako Britain.
Eh. Eh.
England.
Eh.
Mwenye PCA Scottish.
Eh. Scotland.
A Roman Catholic
Scotland.
Yuko
ako Rome.
Rome.
ako Rome.
Joy Center ako Milele sahi.
Eh.
Kila kitu ina mwenyewe. Hata hapa Milele si yako.
Eh. Eh.
Wewe ni kazi umeku.
Eh, mimi nimekuja kazi.
Unalipwa tu
Milele niko na mwenyewe.
Ina mwenyewe.
mwenyewe.
Kila kitu duniani kiko na mwenyewe.
Kina mwenyewe. Yes.
Watu waache kudanganyana.
Mm.
Ati oh, kanisa ya Mungu, kanisa ya Mungu.
Mm. Mm.
Hakuna. Mimi naelekea sasa kununua, nataka kununua plot niwajengee.
Ehe. Mhm.
Haitaandikwa Pastor Paul Kuria, itaandikwa Joy Center.
Yes, itaandikwa ministry. Yes.
Yeah? Hata nikikufa Joy Center inaendelea.
Mhm. Ministry inaendelea.
Inaendelea.
You get what I mean?
Yes.
Yes.
That is the real meaning of the church. Na kufundisha watu maneno ya kweli.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo, Pastor Kush in the house anatoboa ukweli wa mambo. Tunazungumzia juu ya.